Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sijasikia kelele za wamama, sijasikia kelele za wababa, sijasikia kelele za watoto. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Mwinjilisti Nathaniel Focus Msimbe. Napenda kumshukuru Mungu, pia napenda kumshukuru Babu Mwaipopo anayelea huduma yangu. Napenda kuwashukuru wachungaji wasaidizi na wazee wa kanisa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Somo letu la leo linaitwa dalili za siku za mwisho. Dalili za siku za mwisho. Naomba ufungue Mathayo 24 mstari wa 6 na wa 7. Nao unasema, nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita. Angalieni msitishwe, maana hayo yanabudi kutukia, lakini ule mwisho bado. Taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme. Kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali mahali. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Dalili za siku za mwisho. Tutakwenda kusoma dalili 5 za siku za mwisho. Dalili ya kwanza, mtu wa Mungu, ni habari za vita. Dalili ya pili ni matetesi ya vita. Dalili ya tatu ni njaa. Dalili ya nne ni matetemeko. Dalili ya tano ni upendo wengi kupoa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kuna dalili nyingi za siku za mwisho, na hizi zote 5 zimeshatimia. Jamani, Yesu anarudi kuchukua kanisa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Yesu anarudi kuchukua kanisa lake. Masihi anarudi kuchukua takatifu wake. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Okoka leo, acha dhambi, njoo kwa Yesu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.